Wa wanadamu na wanyama wa Misri. Kwa nini watengwe kuwa mali ya Mungu? Ni kwa sababu yeye mwenyewe aliwahifadhi, aliwaacha hai. Wakati Mungu alipowaua wazaliwa wa kwanza wa Wamisri, aliwaacha hai. Amina. Na sababu ya pili ni kwamba sasa kila cha kwanza cha yeye aliye mwana wa Mungu, kila cha kwanza cha yeye aliye mtakatifu ni mali ya Mungu. Kila uzao wa kwanza, kila faida ya kwanza, kila baraka ya kwanza ni mali ya Mungu. Kwa hivyo tunasema pia sababu ni kwamba Bwana anataka kila kilicho cha kwanza, kila kilicho cha kwanza kiwe mali yake, ni cha Mungu. Kwa hivyo mshahara wa kwanza ni wa Mungu. Ndama anayezaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Mavuno ya kwanza ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi hapa tunazungumzia nini? Limbuko ni sheria ambayo itakuja kuletwa baadaye. Bwana tayari amekwisha mwambia Musa kabla hajaishusha sheria, mzaliwa yeyote wa kwanza ni wa Bwana, wa mwanadamu na wa mnyama. Na kama nilivyosema, mnyama hapa yeye anawakilisha chochote kile kilicho mali yetu. Ukiajiriwa mshahara wa kwanza leta kwa Bwana. Ukianza biashara faida ya kwanza leta kwa Bwana. Ukilima mahindi mavuno ya kwanza leta kwa Bwana. Ukifuga kuku mayai ya kwanza leta kwa Bwana, na kifaranga cha kwanza leta kwa Bwana. Amina. Kifuga kondoo mzaliwa wa kwanza leta kwa Bwana. Baada ya hapo uko huru kutoa vile ambavyo neno linasema. Haleluya. Kwa hivi tuendelee sasa na mstari ule wa 3. Nitasoma mstari wa 3 mpaka wa 7 na kisha tutaangalia sema nini juu ya maisha. Neno la Mungu linasema, mstari wa 3, Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu ya mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowaapia baba zako kwamba atakupa wewe, ni nchi imiminikayo maziwa na asali. Ndipo mtakapoushika utumishi huu, ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7, nayo siku ya 7 itakuwa ni sikukuu ya Bwana. Mstari wa 7, mikate isiyochachwa italiwa katika hizo siku 7. Mkate uliotiwa chachu usionekane kwako, wala chachu isionekane kwako ndani ya mipaka yako yote. Amina.
Amen.
Musa amepokea ujumbe kutoka kwa Bwana, naye anasimama mbele za wana wa Israeli. Anawaambia hivi, Bwana asema sisi ni mali yake na vitu vyetu ni mali yake. Bwana asema Utumishi huu, kujitoa huku, kutoa huku, kutaanza wakati atakapokuwa ametimiza ahadi. Wakati tutakapofika Kanaani, amen. Wakati tutakapofika Kanaani, tutaanza ama tutaendelea na sherehe ya mikate isiyotiwa chachu. Na tutakapofika Kanaani, tutamtoa mzaliwa wetu wa kwanza wa binadamu na tutamtoa mzaliwa wetu wa kwanza wa mnyama tutakapofika. Na ni ukumbusho ya kwamba huyu Mungu ametuokoa kutoka katika utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye ni mtumwa si mali yake mwenyewe. Amen. Mtu ambaye ni mtumwa si mali yake mwenyewe. Wakati walipokuwa chini ya Farao, ndani ya utumwa wa Farao, walikuwa mali ya Farao. Baada ya kutoka katika utumwa wa Farao na kuwa huru, Bwana anasema ninyi ni mali yangu. Na ili kukumbuka ya kwamba niliwatoa utumwani, niliwakomboa, mtafanya sikukuu hii kila mwaka mwezi wa Abibu, ambao ni mwezi wa tatu ama wa nne kwa majira Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi hapa tunajifunza jambo jingine ya kwamba Bwana anasema yeyote yule ambaye hayuko chini ya utumwa wa dhambi ni mali yake. Amemkomboa kutoka katika dhambi, si mtumwa tena wa dhambi. Na kama si mtumwa tena wa dhambi, anatakiwa atembee katika utakatifu. Ndio maana Musa anaambiwa mtakula mikate isiyotiwa chachu, na chachu yoyote katika miaka yote isionekane katika mipaka yenu, katika maisha yenu. Kwa hivyo kama tunaandika mstari ule wa 3 mpaka wa 7, Mungu anasema mtakapotolewa kwenye utumwa ndipo mtakaponitumikia. Amen. Mtakapofika Kanaani ndipo mtakaponitumikia. Haleluya. Maana yake ni kwamba Mungu alikuwa anasema mpaka nitimize ahadi yangu, mpaka nitimize ahadi yangu ndipo mtakuwa wana wangu, ndipo mtanitumikia. Kwa hivyo mstari wa 3 mpaka wa 7, ngoja tuanze kwenda taratibu. Unaweza kuandika haya kwamba kutoka Misri ni kutoka utumwani. Amen. Na unaweza kuandika kutoka utumwani ni kutoka katika dhambi.
Neno la Mungu linasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa wakati ule walitoka Misri, na kutoka Misri maana yake ni kutoka utumwani. Leo hatutoki Misri kama nchi. Leo tunatoka katika utumwa wa nini? Wa dhambi. Kutoka utumwani ni kutoka katika dhambi, ama kutoka katika dhambi ni kutoka utumwani. Na neno la Mungu linasema mkitoka Misri mkafika Kanaani mtanitumikia. Unapookoka kutoka katika dhambi utamtumikia Bwana. Utumishi wa Mungu ni huu. Utumishi ni huu. Utumishi ni huu. Moja. Haleluya. Maana kwenye mstari ule nasema ndipo mtakapoushika utumishi huu. Utumishi huu maana yake, na niandike kwa leo, toa nafsi yako iwe dhabihu mbele za Bwana. Toa mali yako iwe dhabihu mbele ya Bwana. Wao walitoa wazaliwa wa kwanza kuwa dhabihu mbele za Bwana, wazaliwa wa mwanadamu na wanyama. Utumishi ni huu. Moja, naandika kwa majira yetu sasa. Utoa moyo kuwa dhabihu. Kwa nini? Sawa sawa na Warumi 12. Utumishi ndio huu, mali zetu kuwa za Bwana, na utumishi mkubwa zaidi, dhambi isipatikane miongoni mwetu. Dhambi isipatikane kwetu. Tulisoma hii katika Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Lakini hapa dhambi inaitwa nini? Inaitwa chachu. Inaitwa chachu. Huo ndio utumishi ambao Bwana aliwaambia wana wa Israeli. Mikate isiyochachwa italiwa katika hizo siku saba. Mkate uliotiwa chachu usionekane kwako, wala chachu isionekane kwako ndani ya mipaka yako yote. Ukiwa ofisini, watu wakuone ni mtakatifu. Ukiwa nyumbani, mtakatifu. Ukiwa mtaani, mtakatifu. Ukiwa kanisani, mtakatifu. Aina yoyote ile ya dhambi isipatikane katika maisha yetu. Lakini neno la Mungu linasema kuhusu sherehe ya mikate isiyotiwa chachu. Sherehe ya mikate isiyotiwa chachu ambayo iliadhimishwa kwa siku ngapi? Siku 7. Na neno la Mungu linasema siku ya saba itakuwa ni sikukuu ya Bwana. Siku ya saba itakuwa ni sikukuu ya Bwana. Haleluya. Nisikilize vizuri navyo tafsiri, maana tunao tafsiri tuko wengi. Haleluya. Siku saba hamtakula mkate usiotiwa chachu, na ile siku ya saba ni sikukuu ya Bwana. Moja, siku saba zinafananishwa na nini?
Saba zinakamilisha maisha yako ya wokovu. Narudia tena. Siku saba zinakamilisha maisha yako ya wokovu. Maana yake ni nini? Siku ya kwanza unapoacha dhambi, unapoachana na dhambi, na dhambi haipatikani katika mipaka yako, ni siku ya kuokoka kwako. Amen. Siku ya kwanza ni siku ya kuokoka kwako. Na tuliona kwa wao walipokuwa wanatoka Misri, siku ya kwanza ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 15. Ile ndio ilikuwa siku ya kwanza ya wao kutoka Misri. Ni kama siku ya kwanza ya wokovu. Unapookoka unatakiwa uendelee kuwa mtakatifu. Siku ya saba.